Gegedu alimlostisha sana mwana. Huwezi amini dogo.
Mm.
Ah, dogo alimlostisha mwanangu, chombo alimchukulia ile.
Ah, kwa hiyo kapata nyingine.
Eh, hapo wenyewe kapata nyingine ndo anakimbiza mwanangu, kapata mpya. Mimi mwenyewe nimeshukuru kweli mdogo wangu kupata chombo kipya mwanangu.
Sasa yule si mademu, yaani yule mademu ndo amemlostisha, afu baadaye kahangaika sijui na demu gani mpaka kaja kupata ule ugonjwa, kakaakaa nyumbani sana, si ndio maana bosi akawa anaona hesabu haziingii.
Ah,
Ila sasa hivi atulie, wewe ongea na mdogo wako atulie mwanangu.
yaani amini mwanangu, mimi nimeongea naye, yaani nimekaa naye chini, nimemuelekeza, nimeambia mdogo wangu, fosi maisha.
Mademu acha, mademu hawa.
Eh. Fosi maisha mdogo wangu unapotea. Si unajua akamwambia mimi brother ni safari hii. Mimi natulia. Sema mwanzo wa wauni ndo alimlostisha bwana, sio mademu. Alafu hata ule hata ule ugonjwa wake ule.
Mademu so hauni. Mm.
Kwani ule silikopo lile sina nini lile sigono ile, maana alikuwa anatoka toka madude ujue, alikuwa anaganda kwenye boxer.
Ah, lile gono pure, yani ilikuwa linaonekana gono.
Ah!
Kwa sababu gani? Yule demu aliyempata yeye, yule demu alikuwa machepele.
Eh.
Alafu dogo sasa yeye alikuwa mtu wa kuchanganya changanya, unajua zile.
Ah, au vipi?
Ne. Na yule demu naye mtu wa kuchanganya changanya. Mwisho wa siku hawa anatoa malazi huku, anatoa malazi huku, zikikutana bakteria hivi.
Eh.
Aya.
Ah, mchumba nini?
Shida.
Sasa kama unamuongelea dogo wanawake, kumbe mwenyewe mchumba kakuja.
Mchumba wapi?
Sema umeona hata hivyo gono mwanangu fresh tu.
Neno.
Lakini bora hata gono mwanangu kuliko malaria. Unajua malaria akikukamata mwanangu nalala kichwa kinabangua. Yaani bora hata gono mimi nakwambia.
Yaani useme mtu unaumwa bora umwe gono.
Eh, bora mwegono mwanangu. Unajua malaria anakuchukua sana.
Ah!
Yaani malaria anakuchukua kichwa kinauma, mwili unachemka, yaani usiku jasho, mashuka yote yanaloa jasho mwanangu. Mimi nakwambia bora gono lile linajificha ndani ya box.
Asa gono lina raha gani? We ukiangalia tu gono linavyokutesa, kwanza kutembea inakuwa tabu, ukikaa lazima ujikune kune, nguo inachafuka, kwa hiyo mtu unakuwa haupo huru.
Ah,
Sijui umenielewa?
okay.
Eh. Yaani gonjwa la kuumwa mimi naonaga bora hata kifua.
Kifua.
Eh.
Ah, kifua wewe unakohoa tu.
Eh, bora kifua.
Ah, sasa umesikia ndugu yangu kifua nacho bado. Oh, nani madoa? Ah, haina noma, haina noma. Pale nyumbani pale na t-shirt yangu moja ina doa pembeni la katuni, sijui linaweza likafutika kama hili.
Doa la doa la katuni.
Eh, sijui linaweza likafutika.
Hilo unaliongeza kuchora tu.
Ah, hilo la kuchora tu.
Mwanangu bora kifua, mimi nilikuwa nakwambia.
Ah, lakini kifua sasa unakuwa unabanja sana, hata ukiwa na demu wako unashindwa ku confidence romance, yani unakuwa unabanja tu makohozi ovyo ovyo. Mimi naona mwanangu, mimi naona bora hata kaswende kidogo afadhali, kwa sababu unajua kuna magonjwa mengine yanakaa ndani.
Ah, shida kumchumu.
Sijui umeelewa, yaani nje mtu aoni.
Kaa kaswende inakuwa ndani.
Eh, lile nayo inakuwa ndani ile. Afadhali hata kaswende, yaani kifua unaweza kumkera hata mpenzi nini, si unajua kwenye kupiga piga maromance yale, kwenye kuongea naye, umecheka kidogo umelibanja au umemtupia njano njano lile.
Ah, ah.
Bora vigonjwa hivi ambavyo vinakaa ndani kama gono afadhali, kaswende afadhali.
Ah, gono haina afadhali, gono haina afadhali, hata hiyo kaswende.
Eh, aibu.
Aibu. Eh, sasa kwa mfano mtu anakuja kukutembelea hivi.
Mm.
Naogopa unaumwa hiyo afu mpenzi wako ajui.
Ah.
Inakuwa aibu au mtu yoyote wa karibu ajui. Magonjwa inakuwa aibu. Kaswende inakuwa aibu. Yaani mara 10 mtu ukisema unaumwa mtu akakuchukulia kawaida kawaida.
Mm. Mm. Kisonono.
Kisonono.
Eh, kisonono kipo kile. Hiyo nacho kinakaa ndani.
Kisonono ndo kipoje?
Ah, kisonono mimi nasikiaga tu wanasemaga nacho kinapatikana ila kwa ndani. Eh, afadhali magonjwa hivyo kuliko magonjwa haya ambayo mtu anakuona kabisa hivi.
Ah.
Yale jau.
Ah, hiyo nao jau. Yaani mara 10 ungesema kichocho.
Ipi hiyo? Kichocho.
Kichocho yeye ile unakuwa unaumia tu ukikojoa hamna mtu anayejua.
Ah.
Mm. Unajua leo ukichezea maji machafu inakuwaje?
Da. Eh. Hii kama kaa.
Umeona?
Ishi mwanangu. Da, sema viberiti vimeisha ningepata hapa. Da.
Ila
Sema hiyo noma mwanangu. Ningepata hapa sasa hivi watu wangekuwa wanawasha tu hadi nyumba yenyewe ingeungua.
Amin.
Mm. Sasa kwa hiyo hapo kwa hiyo umesema bora
Bora nini kichocho.
kichocho.
Eh.
Sasa kichocho ile mwanangu sinaumiza ile. Ile nasikia ile mkoja uende mbali ile. Unakojoa hapa hapa tu yani kama unamwagika mwa.
Eh, ukijimaintain hivi nani anajua?
Ah.
Ukijimaintain kichocho.
Eh.
Sio unajibana tu pap, mkojo unauma, mkojo unauma, unatulia.
Ah.
Eh, ukitulia umetulia.
Muona bwana?
Mafua vipi mafua? Kimafua mafua, afu labda mafua kidogo afadhali kwa sababu ukipiga
Mafua anatesa bwana wewe. Mafua.
Eh.
Mafua anatesa, mafua sio ugonjwa wa kuumwa kabisa. Mafua. Kwa sababu muda wote unakuwa unafanya. Hasa ogopa yale mafua ambayo yanatiririka hivi.
Kama yanaitwa tililikana hayo.
Tiririka yale yanaitwa yami kwa lugha nyingine.
Tililikana hayo.
Kwa sababu ukifanya hivi yote ana
Eh. Yanamwagika.
sasa imagine umelala.
Kwa hiyo ina maana magonjwa ya kujificha haya hapa yote jau haya.
Jau, yani tena kama mafua sio ugonjwa wa kuumwa. Japokuwa wenyewe wanasemaga mafua ugonjwa wa mapenzi kwa sababu muda wote unakuwa unafanya
Na mafua nayo si yamejificha hapo katikati ya pua hapa, yani hapa.
Yanakuwa kwenye pua.
Eh, ukiona yani hapo hapa. Sasa kwa mwanangu sasa hapa.
Yaani gonjwa zuri la kuumwa, ukasema kabisa mtu umekaa umeumwa au vipi bwana?
Hamna lakini bwana, hamna bwana, gono kidogo afadhali bwana.
Upalanta.
Eh, upalanta. Upalanta ule mwanangu unakuwa una mipele mipele kama nani fenesi. Ah, upalanta jau mwanangu, upalanta jau labda umweoma tu kawaida, umeshika umekula panado umetulia.
Ile la yake si kwenye kujikuna.
Ah, ile upalanta kwenye kujikuna.
Mimi nazungumzia ile la ya we mwenyewe, ile la yake kwenye kujikuna.
Ile la yake kwenye kujikuna.
Ukijikuna kuna vipele vile pa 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 vikitumbuka.
Ehe, unaonaje utapia mlo?
Utapia mlo.
Eh, unakuwa unavimba kitambi hivi.
Utapia mlo sasa ile gonjwa la aibu.
Gonjwa la aibu hilo eh.
Ile gonjwa la aibu. Yaani alafu utapia mlo, yani unatokea, yani unakuwa una kitambi afu umekonda.
Ah.
Sijui umeelewa?
Ah.
Yani kama vice versa zinakaa kwenye sehemu moja.
Ah, okay.
Unakuwa una cocktail ya mwili. Huku umetuna, huku mwembamba.
Eh.
Sasa ile jau kimuonekano
Ah, hata maduu wenyewe anaweza kukukataa mwanangu.
wanakukataa, huwezi ukaumwa utapia mlo mwanangu.
Kwa hiyo kwa mimi hapa labda ugonjwa gani ni mzuri labda niumwe hivi? Ambao wana mwanangu da ugonjwa huu bwana kidogo afadhali.
Wewe labda kiharusi.
Kiharusi.
Kiharusi wewe unakuwa kama unatetema hivi lakini sio muda wote.
Ah.
Kwa mtu sometime na wewe si mtu wa burudani.
Okay.
Anaweza akanajua labda unacheza tu unafanya fanya mazoezi ya mapiano kwa sababu ile unatetema tu muda wote.
Hiyo kiharusi.
Unatetema tu.
Kwa hapo wewe ukipigwa kisendo.
Send off sawa.
Ah.
Si send off na harusi zinakaa sehemu moja.
Okay.
Kiharusi unatetemeka tu mwili mzima.
Okay. Kwa mimi mwanangu hapa basi mimi nikachukue dawa tu pale hospitali maana nalo lile alafu da sijui hata limekuja kuja vipi. Unajua nimelala hivi nimeamka. Nashangaa tu imenata yenyewe nikabandua hivi. Ah, yani shida tu yani. Yani nikabandua hivi sasa sijui niende nikachome sindano sijui.
Unagono?
Sio gono. Yaani mimi nimelala ila asubuhi tu nimeamka nabandua hivi. Yaani boxer inabanduka tu hii inauma yani. Ah, tafalani kwa sasa
Gono hilo, hilo gono hilo.
hilo lenyewe hilo.
Gono alafu gono alimpendezi mtu mfupi. Wewe fanya ukapime.
Ah.
Sindano za ng'ombe 3 4 unapona hapo mwanangu. Kwa wasefu. Hilo gono hilo mwanangu.
Ili gono hili.
Yeye weka gegedu tu mdogo wako.
Sio gundi labda imeingia.
Hilo gono. Gundi wapi? We nenda hospitali mwanangu.
Au vipi? Inaweza kaa gundi mwanangu.
Gono hilo.
Ah! Sindano za ng'ombe zinakufa we.